Karibu katika uchambuzi wa magazeti leo Julai 4, 2016 kutoka hapa millardayo.com na AyoTV, ukiwa na mimi Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii leo katika ukurasa wa mbele limeandika mahakama ya mafisadi kutafuna magaidi, majaji wake wapigwa msasa, vigogo wa kwanza kupandishwa kizimbani kujulikana. Ni habari hiyo ambayo unaweza kusoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ripoti uchaguzi Zanzibar yashikilia katiba mpya, mrisi wa Kinana CCM atajwa. Na katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili ukisoma inasema abiria 10 wahofiwa kufa maji, UVCCM wawajibu Bavicha. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Shelukindo kuzikwa Alhamis. Na tukiangalia habari hizi kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inayosema mahakama ya mafisadi kuwakumba magaidi, huku vitendo vya uhalifu wa mauaji vikiwa vimeshamiri katika siku za karibuni. Jaji Mkuu wa Tanzania Mohamed Chande Othman amesema watuhumiwa makosa ya ugaidi watakuwa miongoni mwa watakaopandishwa kwenye mahakama maalum ya kushughulikia makosa ya ufisadi na rushwa kubwa. Mahakama hiyo inatarajiwa kuanza mwezi huu, wakati ambao Tanzania imeshuhudia kuongezeka kwa uhalifu wa mauaji wenye viashiria vya ugaidi. Lakini pia tukiangalia habari nyingine katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe, kuna habari inasema UVCCM yajibu mapigo ya Bavicha kuhusu kuvuruga mkutano wa CCM utakaofanyika Julai 23 mwaka huu mkoani Dodoma, kuhakikisha unafanyika kwa amani na utulivu bila kuvurugwa na mtu yoyote. Tamko hilo la UVCCM limekuja siku moja baada ya umoja wa vijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bavicha kusema wanachama wake watakwenda Dodoma kuzuia mkutano huo usifanyike kwa madai kuwa serikali imezuia kufanyika mikutano ya kisiasa nchini. Na ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia tukiangalia gazeti jingine la Mwananchi, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika bosi TRA aweka mtukati, wasomi wampinga kuhusu vati katika miamala ya benki, wachumi wasema maneno tofauti na ukweli huo ni siasa, aelezwa ikitozwa kwa watoa huduma hiyo si VAT tena. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema siku 70 za vita ya Ukawa dhidi ya Tulia, majaji 14 wanolewa mahakama ya mafisadi, waumini ufufuo wa hoji hali ya Askofu Gwajima. Lakini pia katika ukurasa wa 5 kuna habari inayosema majambazi ya tikisa yaiba shilingi milioni 65 Moshi, ajifungulia kwenye korido kwa kukosa huduma. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini tukiangalia kwa undani zaidi ya habari hizi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, habari inayosema kamishna TRA mtukati, kauli ya kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Alfayo Kidata dhidi ya benki zinazotaka kutoza kodi ya ongezeko la thamani VAT kwa wateja wao imezidi kupingwa na wataalamu wa biashara na uchumi kuwa kodi hiyo hutozwa kwa mlaji wa mwisho na si kwa mkusanyaji. Mwishoni mwa wiki, Kidata alizikanya benki zilizotoa matangazo kuwajuza wateja wake kupanda kwa gharama za tozo kwenye huduma zinazolipiwa, akitaka Benki Kuu ya Tanzania BOT kuchukulia hatua. Gavana wa BOT Profesa Benno Ndulu alikana kuona kosa la taasisi hizo kwa kutambua tangazo la serikali lililotolewa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango wakati akisoma bajeti ya mwaka 2016-2017 ili kupanua wigo kutoka huduma za kibenki isipokuwa riba ya kwenye mikopo. Habari nyingine katika ukurasa huu wa pili inasema Magembe yasema Tanzania haitegemei Kenya kupanga kodi zake. Wakati waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Magembe akisema Tanzania haitegemei Kenya kupanga kodi kwa maendeleo ya wananchi, amebainisha kuwa serikali inafuatilia taarifa kuwa baadhi ya mawakala wa utalii nchini wanafungua akaunti nchini humo kukwepa kodi ya ongezeko la thamani VAT. Na tukiangalia katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi, habari inayosema waumini ufufuo na uzima wahoji hali ya Gwajima. Waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima wamesali Jumapili ya tatu bila kuwepo kwa askofu wao Josephat Gwajima, lakini wameshtushwa na taarifa kuwa kiongozi huyo wa kiroho ni mgonjwa na anapata matibabu nje ya nchi.
Lakini pia tukiangalia gazeti la Mtanzania nalo katika ukurasa wa mbele leo limeandika vinara wakwepa kodi mbaroni, wamo wamiliki wa makampuni, wafanyakazi wanatarajiwa kufikishwa mahakamani leo. 300 makampuni yazidi kuchunguzwa kila kona, waliokopa kodi wakamatwa na vyombo vya dola usiku wa manane. Mtego TAKUKURU wa anasa Dar Iringa, 72 waliokamatwa wahojiwa kwa saa. Na tukiangalia kwa undani zaidi habari hii inasema taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewatia mbaroni wamiliki na wafanyakazi wa makampuni kadhaa zinazodaiwa kukopa kodi kwa kutengeneza stakabadhi feki. Hatua hiyo imekuja siku chache baada ya Rais Dr. John Magufuli kueleza habari za mfanyabiashara mmoja ambaye amekuwa akifanya miamala ya fedha inayofikia shilingi milioni 7 hadi 8 kwa kila dakika moja na hivyo kuikosesha serikali mapato. Pamoja na hatua hiyo, habari zaidi zinaeleza kuwa taasisi hiyo pia imebaini uwepo wa kampuni zaidi ya 300 ambazo zinahusika katika mchezo huo mchafu. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema UVCCM Bavicha jino kwa jino mkutano mkuu Dodoma. Yanga yazidi kuipigia hesabu Medeama. Ni habari hizo ambazo zipo katika gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia tukiangalia gazeti la Habari Leo nalo katika ukurasa wa mbele limeandika kesi za mafisadi kutozidi miezi 9, kuanza na majaji 14 watakaopewa kozi maalum. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Muhongo azidi kuibana TANESCO, asisitiza umeme wa uhakika nchi nzima, atoa miezi 2 kuachana na mikataba tata. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mabasi ya haraka kuanza kutumia gesi. Na tukiangalia habari hii kwa undani zaidi inasema msimamizi wa usambazaji gesi katika shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC Ismail Naleja amesema awamu ya pili ya mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam yatatumia nishati ya gesi asilia badala ya mafuta, jambo litakalosaidia kupunguza gharama. Katika awamu ya pili mabasi mapya 200 ya mradi huo yanatarajiwa kuingizwa nchini. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Majira nalo, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa mbele limeandika UVCCM yasema Bavicha msisubutu mtajuta, Shaka asema wako fiti kuikabili Chadema, RPC asema hakuna kuzuia mkutano wa CCM. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma zaidi kwa undani katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Jaji Mutungu ashauri sheria ya vyama vya siasa ibadilishwe, apendekeza vyama vidogo vipewe ruzuku ya serikali. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia kuna habari nyingine inasema panya panya kunywesha dawa za uzazi wa mpango, mwanga mahakama ya mafisadi kuonekana da leo. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Majira. Na tukiangalia gazeti la Jambo Leo nalo limeandika bodaboda majeneza yanayotembea da, ajali 1110 zaua watu 347, kila mwezi wafa watu 70. Ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema John Mnyika afanyiwa siasa chafu mitandaoni, 45 azama mtoni, 9 wahofiwa kufa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema TANESCO wamzunguka waziri Muhongo, moto wateketeza vibanda 500 vya wavuvi Mwanza, Simba Sport Club kuanika silaha mpya. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo. Na tukimalizia na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, katika ukurasa wa mbele limeandika mtihani wa Marekani kwa JPM, balozi wake nchini akosoa kufutwa mikutano ya kisiasa. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Kitwanga asema anashukuru Mungu kutumbuliwa, Bavicha wajiandaa kupokea wenzao. Lakini pia kuna habari nyingine inasema manispaa Kinondoni yatoa sadaka ya viwanja wananchi waikimbia Zanzibar. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema mwamuzi FIFA hadi uwakili. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima.
Na tukiangalia magazeti ya michezo leo, gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele limeandika JPM amteka Chira, ni habari hiyo ambayo ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Simba yafanya sifa ya shusha striker balaa ya mweka mafichoni, Mavugo atamba kumfunika Tambwe, ni habari hiyo ambayo pia ipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Na tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema mvua ya mabao, Gerrard atupua mbili, Ufaransa ikitinga nusu fainali. Habari nyingine katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Bingwa inasema Wenger azuiwa kutua England. Ni habari hizo ambazo unaweza kuzisoma zaidi kwa undani katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na tukimalizia na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele nalo limeandika Omoji akutana na mzuka wa Manji, Magufuli amng'oa kigogo Jangwani. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Mgosi aipasua Msimbazi, anasubiriwa Aveva tu. Ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na tukiangalia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema Mtakoma Balotelli arejea tena Liverpool, adai atakuwa mwanasoka bora wa dunia. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo ndio yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa millardayo.com na ITV. Ila tusisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo, Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina hilo Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.